Mtakatifu Mungu, Mungu mwenye
Litania ya huruma ya Mungu. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utusikie. Baba mbinguni Mungu, Mwana mkombozi wa dunia Mungu, Roho Mtakatifu Mungu, Utatu Mtakatifu Mungu mmoja. Huruma ya Mungu iliyo sifa kuu ya muumba wetu. Huruma ya Mungu iliyo kilele cha ukamilifu wa Mwokozi wetu. Huruma ya Mungu iliyo upendo usiopimika wa Roho Mtakatifu. Huruma ya Mungu fumbo lisilofahamika la Utatu Mtakatifu. Huruma ya Mungu iliyo ishara ya uwezo mkuu wa Mungu Mwenyezi. Huruma ya Mungu iliyofumbuliwa katika kuziumba roho za malaika wa mbinguni. Huruma ya Mungu iliyotuumba na kutuamuru tuwepo bila kutokana na chochote. Huruma ya Mungu inayotujalia maisha ya kutokufa. Huruma ya Mungu inayotukinga na adhabu tunazostahili. Huruma ya Mungu inayotuinua tutoke katika taabu, unyonge na maumivu ya dhambi zetu. Huruma ya Mungu inayotufanya wenye haki katika neno aliyejifanya mtu. Huruma ya Mungu inayofurika kutoka katika majeraha ya Kristo. Huruma ya Mungu inayobubujika kutoka ndani ya moyo mtakatifu wa Yesu. Huruma ya Mungu iliyotupatia Bikira Maria mtukufu awe kwetu mama wa huruma. Huruma ya Mungu iliyoonyeshwa katika kuanzishwa Kanisa Katoliki. Huruma ya Mungu inayopatikana katika mafumbo ya sakramenti takatifu. Huruma ya Mungu inayotolewa kwa wanadamu wote kwa njia ya sakramenti ya ubatizo na kitubio. Huruma ya Mungu inayotolewa katika sakramenti ya Ekaristi na upadrisho. Huruma ya Mungu inayoonyeshwa kwetu pale inapotuita na kutuingiza katika kuwatakatifuza wenye haki. Huruma ya Mungu inayotimilika katika ukamilifu wa watu watakatifu. Huruma ya Mungu chemchemi ya afya kwa wagonjwa na wote wanaoteseka.
Kwaya tunaomba wimbo.
Nitakushukuru kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Ee Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa njia zangu, njia zangu zote, njia zangu zote. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Ndugu waombolezaji, wapendwa familia ya Monalisa, kwa niaba ya mama, kwanza nitoe shukrani kwetu sote tuliojumuika hapa jioni hii kwa ajili ya kumkumbuka mpendwa wetu Monalisa ambaye leo tunaadhimisha mwaka mmoja wa kifo chake. Tuna furaha kwa kuwa tunaamini Mona amepumzika katika pumziko la milele. Sisi ni Wakristu, binadamu wote tunaamini, hata wale ambao wasio Wakristu, kwamba baada ya maisha hapa duniani kuna maisha ya umilele, na hayo ni maisha ya furaha, na tunaamini kabisa mpendwa wetu Monalisa amepumzika katika furaha ya milele. Tuendelee kumwombea tukiwa na imani hiyo, lakini pia tujiombee na sisi wenyewe. Tulitegemea kuwepo kwa baba padri, lakini naona kwa bahati mbaya imetokea dharura. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni kuweka mashada ya maua kwenye kaburi. Niliwaona watawa hapa, kuna shada lile la padri. Nitaomba watawa watuongoze katika kuweka lile shada la baba padri. Shada kwa ajili ya kanisa linawekwa kwa niaba na sister ambaye ameshiriki nasi hapa. Baada ya shada hilo, tunaomba mama mzazi wa Monalisa, Mama Martha Adams Limo.
Oh, mwanangu Monalisa. Oh, jamani, my endless love, my baby. Oh, Mona. Oh, Mona mwanangu. Mona, Mona, Mona. Ah, Mungu akubariki mwanangu, tuombe. Utuombe.
Baada ya shada la mama litafuatia shada la dada Aminata Yasinta pamoja na watoto.
Utuombe Mona, utuombe mwanangu. My endless love will always be there, my daughter, Mona. Mona, uliniacha, umeniacha mwanangu. Jamani, shukuruni Mungu na mimi jamani.
Alivyokufa na akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye. Vivyo hivyo na hao waliolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa kama kwa Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa, wote wanahuishwa. Kama Kristo